Miili ya watu watatu wa familia moja ambao ni mama, mtoto wake na mdada wa kazi waliokutwa wameuawa na watu wasiojulikana na kuchomwa moto hivi karibuni katika eneo la ndani ya msitu wa hifadhi ya Korogwe Fuel, kijiji cha Sindeni wilayani Handeni mkoani Tanga, inatarajiwa kuagwa leo Septemba 27, 2024 kisha kusafirishwa hadi Mwika mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko hapo kesho. Watu hao waliouawa ni mkaguzi wa ndani wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Johaine Shao ambaye ni mama na mtoto wake aitwaye Deidani Lamek Shao mwenye umri wa miaka 7 ambaye alikuwa anasoma darasa la tatu pamoja na dada wa kazi, ambapo kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Muchunguzi aliotoa Septemba 24, 2024 ni kwamba Septemba 23, 2024 saa 3:45 usiku jeshi la polisi lilipokea taarifa ya kwamba ndani ya misitu hiyo kuna watu wameungua moto. Mchunguzi alisema askari polisi walifika eneo hilo na kukuta kuna gari aina AST lenye nambari T305 EAL linaungua moto na pembeni yake kukiwa na watu wawili wameungua kwa moto. Baada ya uchunguzi wa awali, miili hiyo iliyokuwa nje ya gari ilibainika ni ya jinsia ya kike na ndani ya gari kiti cha nyuma ulionekana mwili mwingine ambao umeungua moto hadi kupoteza sura na kutotambulika na jinsia gani hadi pale baadaye walipofanikiwa kugundua kuwa ni jinsia ya kike pia. Ayo TV imefika kijiji cha Bagamoyo, kata ya Bagamoyo, halmashauri ya wilaya ya Korogwe mjini mkoani Tanga, ambapo familia hiyo ilikuwa inaishi na kuongea na ndugu jamaa na majirani ambao wameelezea kusikitishwa na vifo hivyo, na wamesema wakati tukio linatokea baba wa familia hiyo alikuwa Dar es Salaam, lakini kwa sasa amerejea kutoka Dar es Salaam na yuko hapo Korogwe kwa ajili ya kuendelea taratibu za mazishi ambapo miili itaagwa hii leo. Jeshi la polisi limesema linaendelea na uchunguzi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya uchunguzi ili kubaini wanaofanya tukio hilo ni watu gani ili waweze kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Mimi ni Bakari Chijumba.
Nikiwa nipo kazini nilipigiwa simu na shemeji yangu nikaambiwa dada yangu haonekani. Sophie alivyonieleza akaniambia, mbona dada yako aliingia kazini leo? Nikamwambia ile kwa leo aliingia kazini, lakini tokea leo hayupo. Nilivyokaa kwa muda wa dakika kadhaa nikaamua kumpigia simu, sikuweza kumpata ndani ya masaa 20 au 18. Tukaamua jukumu la kuwasiliana na shemeji yangu, tukaanza safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Korogwe. Tulipofika Korogwe tukakutana na majirani, ila majirani walitupokea vizuri, lakini kwa tukiwa njiani tulipewa taarifa ambayo sio sahihi kuwa dada yangu, mjomba wangu hayupo pamoja na dada wa kazi. Tulifika hospitali na tulipewa taarifa kuwa dada yangu pamoja na mwili wa mwanae pamoja na dada wa kazi wanaletwa hospitali ya Korogwe. Tulipofika hospitali ya Korogwe kweli nilimtambua dada yangu pamoja na mfanyakazi wa kazi pamoja na mwanae sikuweza kumtambua kwa sababu alikuwa amefika, yani ni selusi tu, ila kwa Mwenyezi Mungu. Ila nashukuru kwa tuliofikia na yote nimekubali. Haya ni matokeo ya Mwenyezi Mungu. Ya mwili wa mtoto ulikuwa umeteketea na ulikuwa ndani ya gari, wanavyosema ulikuwa ndani ya gari. Lakini yani sister, kuanzia kichwa, mikono yote imeteketea.
Kilichobaki ni miguu tu.
Ni miguu kuanzia ni kifuani kwenda chini anatambulika. Tutasafirisha kuelekea Moshi